Missenyi oye! Missenyi oye! Samia safi! Safi. Mheshimiwa Kaimu RAS, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni mwenyeji wetu hapa, naomba nichukue dakika chache kuzungumza na ninyi. Ya kwanza kabisa, nimefurahi kufika Missenyi. Na maeneo yote ambayo nimepitishwa Missenyi, nimekutana na habari nzuri sana. Kwa hiyo niwapongeze sana, nipongeze serikali ya mkoa na serikali ya wilaya kwa kusimamia shughuli za kimaendeleo katika wilaya yetu. Lakini kama mlivyoshuhudia leo, tumekuja kukabidhi vifaa hivi kwa wenzetu wenye mahitaji maalum, ambao ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba hakuna kijana anayeachwa nyuma katika shughuli za kimaendeleo. Mheshimiwa Rais ameeleza na anaendelea kuzungumza kwamba vijana ndio nguzo ya taifa hili. Na kwa kuthibitisha hilo, katika serikali yake mpya akaunda wizara maalum inayoshughulisha na maendeleo ya vijana ambayo iko chini ya ofisi yake yeye mwenyewe. Na mimi amenipa nafasi kama kijana mwenzenu kuona namna tunavyoweza kutafsiri maono yake yawe halisi katika maisha yetu ya kila siku. Mimi ni kijana niliyotokea katika historia ya wengi hapa tunafanana. Huwa nawaambia kila siku, hata siku nimeteuliwa nilikuwa najiuliza maswali mara mbili mbili kwamba kwa nini mimi kati ya vijana wote walioko katika nchi hii? Ni mara ya kwanza nimekuwa mbunge, ni mara ya kwanza amenipa uwaziri na wizara yenyewe ni mpya. Sijawahi kuwa na baba mwanasiasa wala mtu yoyote katika familia yetu mwanasiasa. Nimetokea katika familia ya kawaida kabisa katika nchi hii. Lakini kwa nini ameniteua mimi? Nikasema, nikajipa mimi jibu mwenyewe kwamba anataka kuonyesha vijana wa Tanzania bila kujali uko wapi, una maono gani, unataka kuwa nani, tuna fursa sawa ya kufanikiwa katika maono yetu. Ndio ujumbe alikuwa anataka. Kwa vijana wa Missenyi, nawaletea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Ameandaa programu maalum ya uwezeshaji wa vijana, na uzuri alisema itaanza katika siku 100. Alisema atatenga pesa bilioni 200 kwa ajili ya wajasiriamali wadogo, wakati, lakini pia biashara changa zinazoanza. Utekelezaji wa ahadi hiyo tayari umekwisha kuanza. Maombi yangu kwenu, tutafute taarifa sahihi ambayo viongozi wetu hawa wameahidi na wameanza kuzitoa zile taarifa. Ziko pesa za vijana zitapitia kwenye uvuvi, ziko pesa za vijana zitapitia kwenye kilimo, ziko pesa za vijana zitapitia kwenye viwanda vidogo vidogo, ziko pesa za vijana zitapitia kwenye elimu, ziko pesa za vijana zitapitia katika mfuko wa maendeleo ya vijana katika wizara yetu. Ninachotaka niwaahidi, kote tulikopita tumesema fedha ya kijana inayotolewa na serikali inatakiwa imfikie kijana. Na huko nilikopita nimesema fedha za vijana ni fedha za moto, ukizigusa utaungua. Kwa hiyo kama kuna mtu atapewa jukumu la kutekeleza kuhusiana na vijana, ahakikishe ametekeleza. Na sisi kama wizara, mimi nikiwa kiongozi wa wizara hii, niwaahidi vijana wenzangu, yale ambayo Mheshimiwa Rais anayo katika kichwa chake anatamani kwa vijana yatekelezeke, mimi nitayasimamia. Ndio maana tangu nimeteuliwa nilikataa kukaa ofisini. Nimepita kule vijana walipo, kujua matatizo yao, kujua changamoto zao na kusikia kutoka katika vinywa vyao wanataka nini, badala ya kusoma makaratasi ofisini. Na yote ambayo tunachukua tunayafanyia kazi. Niwaombe tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ili malengo alionayo kwa vijana yaweze kukamilika. Hiki tulichofanya leo ni ishara ndogo ya mambo makubwa yanayokuja mbele. Huwa tunasema yajayo yanafurahisha. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.